Ebana, iko poa popote pale ulipo. Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatori Tori Nko, tunazidi kutamba na Meru yetu. Ebana, hii ni kamati ya maadili, karibu sana bana. Mimi nikwambie tu kwamba popote ulipo tunakufikia sana. Mwenyekiti wa kamati hii ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, mwasilishaji ni mimi mtoto wa Ndeta Salvatori Tori Nko. Kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhani @kuhanimusa, Instagram, TikTok, Facebook na kwingineko. Na mimi pale Instagram @mtotoWandeta, Facebook Tori Nko. Lakini vile vile pia Meru24 Channel inapatikana vizuri kwenye mitandao yote ya kijamii @meru24channel, yani Meru 24, alafu unaruka kana nafasi kidogo unaandika neno channel au vipi? Imekaa amazing sana kwenye kamati ya maadili. Leo hii tupo na nini bana? Nikwambie tu kwamba leo tupo na wale wakina mama ama wanawake ambao wao wakishaingia kwenye dini wanakuwa deep sana kwenye dini, wanasahau pia na ndoa. Sasa unaambiwa ulokole umeharibu sana ndoa nyingi bana. Ulokole, yani ulokole umevuruga sana ndoa, ulokole umeleta mazagamua ambayo hayaeleweki ndani ya ndoa, migogoro ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Wakati mwingine ukiuendekeza ulokole unaweza ukaipoteza ndoa. Hii imekaje? Mwenyekiti anakuja kwa undani zaidi.
Nakwambia jambo la ukweli.
Yes.
Umfanye mume wako awe mume na wala sio mwanaume. Ukimfanya awe mume manake unammiliki. Unacheza na akili yake na ufahamu wake. Mwangalie kwenye WhatsApp, kwenye kompyuta wakati upo. Kuna wakati anaangalia angalia mabinti waliovaa nini vitu pale. Sasa we ni mkali. Anaambia unaona sasa, hayo ndio mambo yako, unaangalia wasichana wako uchi, hutaki kunisikiliza mimi mke wako nani, acha malalamiko. Ukiona mume amebadilika ujue wewe kuna mahali umepoteza mwelekeo.
Yes. Yes.
Na ulokole umeharibu sana wake za watu. Nakwambia kitu cha ukweli, ukishafundishwa swala la zinaa unaanza kumhesabu mume wako tena naye anazini. Yaani akikuita kwenye swala lake la ndoa la mke na mume, unaanza kukemea. Shindwa. Zitakuwa tu ni roho za zinaa hizi. Acha mtu anakuita kwenye faragha ya kifamilia, unaanza kuvunja. Na vunja kwanza mume wangu, ngoja tuvunje hapa roho ya zinaa. Ina namna fulani inatunyemelea. Sema amen.
Amina.
Tubomoe, yani mpaka uje umalize kubomoa na mume amebomoka bomoka, ameisha kabisa. Geuka juu, sema sio mimi katika damu.